Karibu sana. Karibu Mkajaluo. Mbona hivyo mke wetu wewe? Ah, kuna nini kani? Unataka kulimeza? Hebu kaa hapo, pumzika. Za huko.
Za huko naweza nikasema ni nzuri, sio nzuri, ni mbaya zaidi ya mbaya, maana ni vurugu by vurugu.
Vurugu vipi tena?
Yaani mshenga. Yaani hapa sielewi, kifua kimejamu. Yaani hapa nasikia kinavimba kinajaa.
Hebu tuliza kwanza muka. Hebu niambie imetokea nini zaidi?
Yaani mshenga kwa endetea chi mwanaume gani chile? Eh? Chi mwanaume chieleweki. Chijinga chijinga. Yaani mimi naenda kuolewa na mwanaume ambaye hata nature yenyewe haipo.
Lakini si ulikubali mwenyewe kuolewa, ukaitikia mara tatu, sio wewe?
Mzee usinione hivi. Najua wewe mzee haunijui vizuri. Mimi ni mtu mbaya sana. Mimi ni mtu hatari. Yaani mimi ni mtu ambaye sielezeki wala sipimiki. Kwa leo nimekuja hapa, nimekuja chistaarabu tu. Na ndio maana unaona niko katika hali hii. Kwa hiyo wewe unaona kile chimaraya ndio niletee mimi. Kwa nini usiniambie kama hichi ni chimaraya nikairisha kuolewa nacho?
Na wewe ulivyokiona kwa nini usikikatae kabla hujaolewa?
Mzee si nikakugeuza chibao, nimeshakwambia mimi ninaitwa Koku Master. Nimekuja chistaarabu.
Umasta wako huko bwana wewe, mimi sina cha master wala nini. Hapa ukija hapa unatulizwa, unatulia.
Mzee.
Sema kilichokutamani.
Mungu amenisimamia na mizimu, usije nikafanya vurugu kabla sijamaliza mambo yangu nayo yatafuta.
Mimi mwenyewe na vurugu, sijafanya vurugu muda mrefu kweli.
Mzee tulia kwanza, afu nikwambie, alafu niletee vurugu, alafu nitakachokifanya.
Haya, haya fanya.
Huyo mwanaume wako huyo remleta kwangu huyo, sijui ni mtoto wa
Niambie neno la maana bwana. Niambie. Mwanamume wako wewe, mimi nikuletea mume.
haripo sasa nyumbani, nimeshapata wanawake wengine. Yaani hapa tetesi nilizo nazo.
Mwanamke mwingine?
Eh. Sasa
Kampata wapi? Wakati mimi ndo mchengaji, sijui lolote.
ndio ujiulize sasa hapo, wewe mshenga wake hujui, kwa nini wewe hujui? Ndio uone. Kama yule mwanaume yule niletea ni bogus.
Wewe umeambiwa naambia tu wanataka kuharibu nyumba yenu.
Unajua mimi nakuheshimu sana na hizo busara zako, ndio maana nikaamua kuolewa na yule, na hapa nimekuja chistaarabu. Mzee mimi ni mbaya, nimekuambia. Watu wananiogopa ujue.
Hawa wanakuogopa, mimi sikuogopi.
Nimeshakwambia. Nikiangalia kabisa nikatumia hizo busara zako nikajua ndio una busara. Nikikuangalia una mvi kwenye kope, kwenye pua, nyusi, masikio, chirevu, nikaona vile vile na akili zako zitakuwa hivyo nyeupe. Kumbe akili zako zina giza. Ah, mshaga unani.
Hayo matusi tumekuja nayo kwa leo.
Ah, wewe ndio unanivuruga bwana.
Hayo matusi mkuja nayo kwa leo, mimi nitapokea, lakini na ujumbe utafika.
Haya sawa, umfikishie kabla sijafanya matukio.
Unataka kufanya tukio la aina gani sasa?
Ah, nikuonyesha example mzee.
Ah, onyesha basi kidogo.
Unijue vizuri.
Mfano, mimi mwenyewe ninahamu. Wewe. Sasa tumecheza zamani. Sasa tumewachia watoto.
Kumbe na wewe mzee umo eh?
Utajua baadaye. Sasa ni mapema mimi.
Haya sawa. Ni poa. Hamna shida.
Poa, poa, nenda.
Ah.
Ngoja niingize kitu ndani.
Tulia. Kakufanyia mazoezi.
Alipo haijulikani tafarani, wake zake amewaacha nyumbani, mke wake kwa kumasta na ubabe wake hajui alipomtafutano. Ana wake wawili kaoa wake weza, huko mtaani ana michepuko bukutano. Patashika utapeli, uongo na ndoa za siri wake wenza. Patashika chuki, umbea, ugombanishi, wesizani kama ungeweza. Patashika vurugu ndani ya pakaliki, pia kuna nguvu za giza. Patashika patashika we.
Huh? Mm?
Karibu.
Naomba nikuulize swali moja tu na unijibu chifasaha. Mume wangu yuko wapi?
Mume wako? Sasa mimi namjua mume wako mimi. Anaitwa nani labda?
Narudia tena. Nimekuja chiustaarabu, nikakuuliza chiustaarabu. Naosema hivi, ninamtaka mume wangu yuko wapi?
Yaani hapa mimi niko na mwanaume mmoja tu humu ndani ambaye ni mwanaume wangu. Sasa huyo wa kwako mimi namjua wapi?
We mama, usitake kunijua na usitake kuijua rangi yangu ya pili.
Yaani wewe mwanamke. Mimi sijui huyo mwanaume wako alipo, Oligwa. Labda kama umeelekezwa nyumba nyingine, sio hapa.
Kwa hiyo unaniona mimi, unaniona mwaka ujinga, si ndio? Kwani hapa kwenye huu mtaa Msukuma ni nani?
Msukuma ni mimi.
Kumbe unalijua hilo. Na hata wangekuwepo, nani ni mrefu kwenda chini?
Sasa mimi naona hapo tumeanza kujitukana kabisa bila sababu za msingi. Oligwa mama. Yaani wewe unakuja kunitukania nyumbani kwangu, sielewi shida ni nini, mwanaume huyo ni nani?
Mume wangu unaye, namtaka mume wangu. Tena nina cheti cha ndoa. Sisemi ti mume tu. Kwa kubanza nimeolewa kwa ndoa.
Wewe mwanamke, acha mimi kunilingishia cheti. Mimi nina vyeti. Oligwa.
Yuko wapi mume wangu?
Nani?
Mama, sema haraka, sema haraka, sema haraka.
Nishikiliani, nitamuumiza. Nishikiliani.
Example hiyo.
Naona sasa bebe.
Sasa nataka mume wangu yuko wapi?
Mayu. Yaani tula mabutu onene.
Nataka mume wangu.
Unanipiga mabuti yangu.
Yaani nimekuja chistaarabu na kwambia nikipandisha.
Huyu mwana
Stop. Piga autofocus fingerprint nitoboe macho usimwone mume wangu. Unabisha.
jaribu nitoboe.
Au nikukata katafunua wewe.
Mayu, mayu.
Nitakukata katafunua. Au nikupige mama. Kupiga za snake wewe.
Mayu, mayu. Yaani umenipiga tu hapa nyumbani kwangu mimi na nimekutazama. Unajua mimi nikoje? Ah? Unajua niko na mizimu mikali kiasi gani mimi wewe? Ah? Mimi hapa niko na misukule hatari. Niko na mintunge. Niko na vitu kutoka Bariadi wewe. Na kivileta hapa wanakusambaza kama chapati.
Mimi.
Jaribu ulole.
Wewe mama, geuka hivi.
Nini? Jaribu ulole.
Au nikuchaka rome, nikuchaka wewe. Nitakukata wewe, nakuonea huruma wewe, nitakuumiza wewe.
Unanipiga kwa ajili ya mailavu wangu. Ngoja nije. Naomba utoke nyumbani kwangu. Naomba utoke. Naomba utoke.
Yaani ndio hivyo, mimi najua kabisa mzee wangu wewe unamtafuta Mjaluo. Mimi alipokuwa Mjaluo napajua. Kuna kijana mke kimemfungia kifupi hicho kaki tenisi.
Unapajua?
Yaani napajua hata niende usiku wa manane mimi sipotei. Hata sasa hivi twende, kuna kijana mke kifupi iko kinajiita Msukuma, kinamwimbia nyimbo za ajabu ajabu, Mjaluo kachanganyikiwa atakurudi kwa mke wake hataki.
Ah ah.
Yaani Mjaluo kachanganyikiwa hatari.
Ah ah. Sio mbali na hapo.
Ah, unabwata hapo tu mbele sio mbali, wanabebana wanaenda kuoga, yani mambo ya ajabu ajabu. Kile kijana mke kifupi, Mjaluo mfupi, watu kama vipo vile vijitu vya kale.
Kwanza na wewe vipi na kila siku nakutafuta na nakutamani ujue wewe.
Hasa mimi na mapenzi wapi na wapi mzee wangu? Wewe unavyoniona hapa hata muda mapenzi ninao.
Jimbo liko wazi ujue.
Yaani mimi mwenzi hapa sina muda kuchoma sindano za mpango, sina muda kunywa pitu. Hasa hiyo mimba si nitazaa kila siku kama yaani unaziona shughuli zangu hizi zilivyokuwa zinanitesa.
Ya nini hunywa ya nini? Jimbo liko wazi, hata maneno mengi.
Ah, acha bwana maneno ya mimi na mapenzi wapi na wapi bwana.
Twende kwanza nipeleke huko, twende. Twende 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 twende.
Patashika, utapeli, uongo na ndoa za siri wake wenza. Patashika, chuki, umbea, ugombanishi, we sidhani kama ungeweza. Patashika, vurugu ndani ya paka liki, pia kuna nguvu za giza. Patashika, patashika, we. Patashika, we.
Ay, karibu baba.
Asante.
Karibu.
Ujambo?
Sijambo, shikamo.
Marhaba. Habari ya siku.
Ah, nzuri kabisa.
Nimempata kombo huyo Onyango.
Ah, kombo huyu mume wangu.
Huyo mmeo wewe.
Yuko kabisa. Aha.
Hebu mwambie bwana anakuita mchenga wako wa zamani.
Sawa.
Mwite wa moja.
Nani? Baby. Lazizi.
Eh?
Ameitwa. Anakuja.
Anakuja?
Aha.
Aje, aje.
Huyu hapa.
Ah. Hai.
Nini?
Eh?
Njoo bwana.
Pepe. Njoo basi baby.
Njoo bwana.
Ah.
Njoo bwana. Kani nini?
Hmm?
Njoo. Na shida nayo kidogo, nataka kuongea naye maneno ya faragha.
Ah.
Ya uni
Ah.
Sawa?
fakala.
Faragha.
Ya hiyo hiyo.
Hiyo hiyo faragha.
Ndio.
Nataka kumtuma safari, nitakwenda wote labda.
Kwenda wote?
Eh, tutasafiri wote.
Itakuwa vizuri.
Eh, twende twende.
Ah.
Hebu njoo bwana. Nini?
Eh?
Twende huko.
Ah.
Tukaongee faragha kidogo.
Nenda bwana.
Haya.
Eh?
Sasa bwana, mimi nimekuja bwana, nimekufuata kuhusu mwanamke Koku mkeo. Inakuwaje unafanya vitu namna hivyo ajabu ajabu?
Eh?
Eh, hujasikia hapa mimi niko mbali. Unisikie wewe? Wewe unashindwa kuelewa kwamba hilo ni tatizo unalifanya, unajenga nini kwangu mimi? Kweli umeoa?
Nimeoa kweli.
Mbona mimi mshangako sijajua, taarifa hujanipa. Mpaka yule anakuja analeta malalamiko nyumbani. Sio mchezo, kawaka. He. Yaani ungekuwa karibu sijui ingekuwaje. Sasa hivi kwaje? Hebu niambie kwanza. Umeoa wapi?
Mapiano.
Eh eh.
Ha. Shikilisha nikwambie. Wewe kivumbi ambayo iko natokea kwa ndani mule wewe hujui tu.
Eh?
Mimi nikitaka kulala lazima niweke style ya chef defense.
Ah! Manake kaja kivita.
Ah, usiku ule anaota anapiga vipeps. Yuko anapiga mateke. Umeona? Anapiga vichwa namna hii.
Kaleti.
Kaleti. Yule anakupiga kibao cha mguu, yani mguu anakupiga kibao mbwe, mbwe kama umepigwa na kibao ya mkono. Sasa kisima hichi umekichimba wewe.
Ndio maana mimi nakuonaga vile, mimi najua labda pombe, kumbe wewe kipigo ndani.
Ah, ha. Yule pale yule alitakiwa kushaliwa China, Japan au Korea.
Allah.
Huku Bukoba naona tu amedondoka kwa ndege yule. Wewe sasa angalia tunasaidianaje kwa kipande hiyo?
Inabidi nikamwambia tukaoa tayari.
Eh?
Mwingine. Eh, ndio.
Usimwambie hivyo.
Kumbe.
Mambo iko takuwa bulugu bulugu hapa.
Nieleze wewe nikamwambieje?
Takuja tsunami mbwe, kimbunga iko takuja mbwe, mambo takuwa meusi kwa kipande hii. Mimi mwenyewe iko nataka niseme niwapatanishe wakae waelewane wawe mke na mke na mke na mke na mke wewe shamwe shake. Lakini kwa yule wewe tumia tu ukubwa wako, maneno ya hekima hekima. Mwambie mume yako memkuta huko amepandisha jini iko nataka mke ya pili, la sivyo atakufa, atanyonywa damu. Basi.
Ah, anakubali hiyo?
Eh?
Huyo shetani?
Eh.
Haya, kamwambia hivyo.
Patashika tamaa, usaliti, makuzi, utapeli. Ana wake wawili ila bado akiona wengine anatamani. Kinachomsumbua ni tamaa za mwili. Aridhiki hata umpe wanawake dunia nzima. Hana maisha lakini kwa malaya huyo jamani kiboko. Mke wake mayo mayo anamtafuta kila kona kila chocho. Alipo haijulikani tafarani. Wake zake amewacha nyumbani. Mke wake kwa kumasta na ubabe wake hajui alipomtafutano. Ana wake wawili kaoa wake weza, uko mtaani ana michepuko bukutano. Patashika utapeli, uongo na ndoa za siri wake wenza. Patashika chuki, umbea, ugombanishi, wesizani kama ungeweza. Patashika vurugu ndani hapaka liki, pia kuna nguvu za giza. Patashika patashika.